Baadaye itarudi kwako. Kuna roho ya mapooza, Biblia inaita roho ya mapooza, roho ya vitu kufa kufa. Ufuge kuku wanakufa. Niko sahihi ninachokwambia? Kila kitu kinakufa, hata mwenyewe mpaka simu zako ukichukua tu haikai miezi inakufa. Niko sahihi ninachokwambia? Kuna roho ya vitu kufa kufa, kuharibika haribika kwenye maisha. Lakini leo naona kuna mkono wa Bwana. Niko sahihi au sio sahihi?
Sahihi.
Unafunga kuku wanakufa tu.
Eh. Nafuga broiler na broiler lakini wanakufa.
Ulikuwa na kuku wangapi, wabaki wangapi?
Yaani sina hata mmoja.
Hata mmoja. Walikuwa wangapi?
Niliingiza 200.
Kuku 200 wamekufa wote.
Ndio.
Wote.
Wote.
Jesus. Tumesha kuonana? Ulisikia kwa radio?
Eh.
Ndio umekuja leo.
Eh.
Nimeona hata ukifuga kuku wanakufa. Leo maji haya utaenda kumwaga pale. Baada ya kumwaga, nunua kuku wawili tu waweke pale. Alafu utakuja kushuhudia hapa. Umeanza upya. Kuchi ndio nini?
Kuku wale kuchi wale.
Waletwa kuchi wale wadogo. Ala kuchi. Nijua pochi kumbe kuchi. Unao wangapi sasa? Wale wadogo wadogo wangapi? Watano. Ndio umeanza juzi tena. Wote wamekufa 200. Ndio wamebaki wale watano wa kuchi. Tutaombea wa kuchi. Maji utachukua utaenda kumwaga pale. Kati naongea hapa nimeona roho ya vitu kufa kufa. Bwana pasifu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Inua mkono kulia tusema Bwana Yesu, nione na mimi. Sema Bwana Yesu, nione na mimi kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nione na mimi. Leo nitakuona na Yesu atakufungua. Sasa nisikilize, nimalize ujumbe Mungu.